Haya, sawa, hiyo ni hali ya siasa.
Hali ya siasa.
Hiyo ni hali ya siasa. Haya, asanteni sana.
Huwezi lipwa shilingi 10 kuja.
Sawa.
Order, order, order. Sawa, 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 sawa.
Sawa this.
Order, order. Order, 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 order.
Sawa this. Sawa.
Nimheshimu huyu bwana.
Sawa. Sawa. Sawa, asanteni sana. Langu jina ni Mjukuu wa Bunduki, kijana Uhuru Kenyatta, mtetezi wa wanyonge. Namba 1, nataka nizungumzie mambo mawili. Ya kwanza nataka kuzungumzia mambo ambayo ndugu yangu ametoka hapa from Mlima Kenya, anasema kwamba Gaucho anatumikia Gachagua. Gaucho na Gachagua ni kama maji na mafuta. Hawezi patana. Namba 2, mambo ya goons, sijui wakungati, sijui wakungati, sijui, my friend, it is high time Mkikuyu achague kiongozi, aache kuchagua ng'ombe. My friend, wakati imefika Mkikuyu achague viongozi, si ng'ombe na zuzu. Angalia wabunge wote wamechaguliwa kule Mlima Kenya. Ukiondoa Ndindi Nyoro, wengine wamebaki ni punda. Ni nini wanafanya? Only one man ambaye kuna akili timamu, Mheshimiwa Ndindi Nyoro. Hao wengine wote ni punda, ni ng'ombe. Namba 2, wao punde unaweza tena toa mama mmoja, Muthoni wa Muchomba. Hao wawili weka kando. Wote waliobaki from Nakuru tujui huko mwisho wa dunia, punda ni ng'ombe. Hawezi zungumuza. My friend, Gachagua alichaguliwa kwa sababu alikuwa anatokana nani? Mama Ngina. Huyo mwenye ametoka alikuwa group ya kina Gachagua akipiga makofi. Mkikuyu na saamini kwa bunge la mwananchi ya Karanda ni mtu mmoja. Only Kim Kimani ule mfupi peke yake. Kwa sababu anazungumza siasa ambayo ukikaa chini na mapana na marefu. But mtu ambaye akiweka kwenye payroll leo anageuka kama saa ya disco. Anakuja kukuambia hapo ako na William Ruto. Nataka niwaambie kwamba it is high time Kikuyu Nation, jinsi mlichagua Uhuru Kenyatta Muigai na mkachagua Mwai Kibaki the late, the same way mtafute kiongozi namna kama hiyo ambayo anafaa kuchaguliwa kwa on behalf ya people from Mount Kenya. Wachene huyu jambazi, huyu terrorist anaitwa Gachagua. Bado unakuja mahali kuna umma unataja Gachagua. Gachagua is a militia. Gachagua alichaguliwa kwa sababu slogan ni moja. Raila Odinga ni mundu mugoroki. Raila Odinga ni Kehei. Hiyo ndio ilifanya Gachagua akachaguliwa na wale wabunge ng'ombe ambao wako Mlima Kenya. Ndio wakapata nafasi wakaingia parliament. So wao ng'ombe ndio walipitisha hizi financial bill ambayo inasumbua watu. Ninarudia, 2 MPs from mountain. Muthoni wa Muchomba, Ndindi Nyoro. Waliobaki ni ng'ombe. Wanitafute. Kwa sababu hawazungumuzi. Wanazungumza tumbo ya William Ruto na wanazungumza tumbo zao. Then wanajifanya Gachagua akikuwa impeach ndio wanatufuata Gachagua kama hizi inafuata watu katika kwenye nini msalani. Ati Gachagua ni mtoto wetu. My friend, the problem ambayo mahali tumefika ni two men, William Ruto na Rigathi Gachagua. Na moja tumemalizana naye, na moja amebaki tunamng'oa 2027. Ruto must go. Hiyo ndio slogan. Hiyo ndio slogan ya mwananchi, Ruto must go. Hapa tubanduki wala hatutingisi hata kidogo. Ruto must go. Hiyo ndio slogan ya mwananchi, kwa sababu hatutakaa taifa ambalo John Mbadi anaiba 1.2 trillion tena anatuambia tafadhali ibeni nusu bilioni kisha mkuje mwekeze Kenya. Nilisema wale walisemekana sio expert ya ODM wote ni wakora na wanatumia master yao. Mtaibwa. Tukifika 2026 mtajua kumbe nyinyi hamna viongozi. Kama John Mbadi anasema ibeni lakini muweke Kenya. So mtu ambaye anafaa kumpea president the way forward ambayo wanaweza malizana mambo hiyo hizi, ndiye anaambia president ati wache waibe nusu wasiibe 2 billion. So anasaidia nchi na nini? So wewe Mkenya pesa yako ibiwe kwa sababu John Mbadi ameruhusu. Yeye ndio mweka hazina, yeye ndiye ameruhusu kwamba muibe. Badala aseme kwamba mheshimiwa president, loophole ni hii. Tufunge hii loophole ndio wasiibe. My friend, narudia. Ukiona mtu amekuwa mbunge miaka 15 na hata barabara ya kilomita 5 ya kwenda kwa choo haijawekwa lami, jua huo ni ng'ombe.
Kabisa.
Sasa atakusaidia ni nini? Amekuwa mbunge for 17 years na kuna kitu amesaidia watu wake. Then una expect wa Kenya milioni 53 wasaidike chini ya John Mbadi. My friend, unaota my friend. Unaota. Wao ni sycophant wa ODM, ndio maana wao wanachaguliwa kwa ODM.
The same Gachagua na wale ng'ombe wa Mlima Kenya pia wanachaguliwa kwa sababu sio fund ya Mlima Kenya. Wanasema Raila Odinga ni mundu mukoroki ni kihei. Raila Odinga pia watu wake wa Kikuyu wa hizi. Unasikia slogan yao? So ule mtu anaumia ni sisi common mwananchi. Wao ndio wao ng'ombe wanapojipatikana kwenye bunge. Ng'ombe zingine wa Mlima Kenya the same. Raila ni kehei. Umundu muoroki. Ng'ombe ya Nyanza wa Kikuyu wa hizi. Kisha wanapatikana wapi? Parliament. Then wote wanawaiba, wanagonganisha kichwa zenu. Sasa hii wanaongeza mshahara. Kuna mtu anazungumza. Kwa nini ng'ombe ya Mlima Kenya zungumuzi? Kwa nini ng'ombe ya Luo Nyanza zungumuzi? Kwa sababu tamaa zao iko wapi? Kwa kitu kimoja. Mimi nataka kuambia Wakikuyu, the only man ambaye anaweza washika saa hii, ambaye anaweza kubalika kwa watu saa hii ni Mheshimiwa Jimmy Wanjigi. Angalia slogan ya Mwai Kibaki, kisha kuja kwa slogan ya Uhuru Kenyatta. Huwezi pata ng'ombe kama Gachagua ati anawekwa kwenye mbele anazungumzia jamii. Atasaidia watu na nini? The same same people ndio walileta SHA. The same same people wameleta mambo ya affordable housing, kukata pesa zetu kwa lazima. Gachagua alikuwa ndani kwa sababu alikuwa anapewa tenda. Gachagua amepewa tenda ya neti, serikali hii ambayo ilimuondoa mamlaka. Karibu bilioni 3 alikuwa anakula. Sasa amewekwa nje, sasa anasema Ruto ni mbaya. Nataka niwaambie Wakikuyu pamoja na Wakenya, the only man ambaye akili yake iko sawa anaweza kutusaidia katika mambo ya economy hapa Kenya, lazima tutafute Jimmy Wanjigi tuweke katika kwenye meza tujadili masuala ya uchumi ya taifa la Kenya. Mimi sijawahi sikia mahali Ruto anazungumza tatizo la Mkenya. Yeye anasema tulipata kama sini ya serikali haina pesa. But Ruto anatembea usiku na mchana, anaenda Dubai, sijui ameenda nje, amesafiri mara 70. Akisafiri, anasafiri na matawa, anasafiri na pesa zetu. Kanisa anapeleka every Sunday 20 million. Hizo ni matawa ama ni pesa zetu ama ni gazeti? My friend wa Kenya, tutafute Mheshimiwa Jimmy Wanjigi, tuketi naye chini. Serikali ambayo itaundwa 2027, Jimmy Wanjigi akuwe ndani. Hatuwezi kuwa ya kwamba tunaambiwa kuna deni, deni ya mama yao. Hiyo deni iko wapi? Wamelipa ngapi, ngapi imebaki? Kama wanasema tuna deni. Wewe ambao unapenda Ruto, wamelipa deni ngapi imebaki? Deni unaambiwa ati deni. Deni ya mama yao. Kenya tuna deni. Kenya kuna deni. The same same Jimmy Wanjigi wanazungumza kuna deni. I believe 100% Kenya tuna deni. Kwa sababu kama kuna deni, wamelipa ngapi, ni ngapi imebaki? Hawawezi sema. Hawawezi. Then hao watu wanataka kuambia hapa, oh, mnajua tulipata deni, tulifanya. My friend, hakuna mtu wala Mkenya kuna deni. Deni tunalimbikiziwa na Ruto na marafiki zake wazidi kunyonya wa Kenya. Hiyo ndio namna ambao wako nayo. Tarehe 4 mwezi wa kwanza mwaka 2023 Ruto alikuwa anahojiwa na Sam Gituku. Ruto alisema Wakenya wamefika mahali wamefika kwa sababu nonsense ya handshake. Aliita hivyo. Alisema nonsense ya handshake. Na akarudia akasema tena, ni nani amesema kwamba serikali kama hajajiunga na